Nasi tunafanyaga team building na mara nyingi watu ambao tunawafanyia team building wanaanzia kwako.
Okay. Tunaanzia kwanza.
Kitu gani cha ajabu ambacho wewe unakifanya kabla hujatukabidhi sisi?
Step ya kwanza tunachofanya, tunafanya capability assessment. Tunafanya assessment.
Ndio.
Hiyo tunafanya general assessment yote.
Yeah.
Hapo tunaangalia wafanyakazi, utendaji wao, tunaangalia employer mwenyewe, mwajiri alivyo.
Yeah.
Baada ya hapo sasa tuna recommend baadhi ya trainings. One of the trainings tuna recommend ni team building.
Team building.
Kwa hiyo team building kutoa zile grievance za wafanyakazi. Mtu mmoja amemchukia mwenzie, kuna makasiriko hapa na pale, mwingine amemchukia bosi hawezi kumwambia.
Ndio.
Tunakuja kutengeneza kwenye tuna soften ile team sasa kwa unaweka pamoja kwenye team buildings kwa kulingana na zile activities za pale. Baada ya hapo tuna recommend kwa wale waajiri.
Ndio.
Mwajiri tuna recommend watengeneze mifumo kwenye ofisi zao na taasisi zao na biashara zao na kadhalika. Kwa nini tunasema mifumo? Kwa sababu unakuta mtu alianza biashara inakuwa na stage, na stage. Mtu alianza biashara akiwa duka lake labda moja au frame yake moja, labda yeye peke yake.
Akiwa jeshi La mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Akiwa mtu mmoja, yeye mwenyewe ndio mtu anahusika kwenye marketing, anahusika kwenye kufanya store, anahusika kufanya order, anahusika kufanya delivery, vyote vinamhusu yeye. Lakini anaendelea na biashara, anakomaa, biashara inakuwa, anaanza kuajiri mtu wa pili, anampa mtu wa tatu, anaenda wale mpaka anafika hata 10 au 15. Sasa changamoto inakuwa katika wale 15, kwa sababu hana mfumo wa wale watu ambao uko pale. Bado anafanya kitu kinachoitwa micro management.
Bado anawasimamia
mmoja mmoja, anaenda kwa mtu wa store, wewe store, bidhaa zimeenda leo nani umehesabu vizuri? Mbona maboksi hujapanga vizuri? Maboksi yangu mimi yapangagi hivi, anapanga na yeye tena. Anakuja kwa mtu wa delivery. Pikipiki mbona kila siku mimi natengeneza tu? Yaani mbovu mbovu, nimechoka kutengeneza pikipiki kila siku jamani. Unaharibu sasa, wewe unaendeshaje? Anataka kumfundisha na dereva kuendesha pikipiki yake. Anakuja kwenye mtu wa marketing hivyo hivyo. Mbona unaenda kila siku sokoni siku ile? Mambo yanakuwa mwisho wa siku anachokifanya, anaamua kwamba wewe utakuwa store, lakini vile vile utakuwa hapa kazi yako kukaribisha wateja wangu. Utafanya kitu kinachoitwa customer services.
Ndio.
Unakuwa kama askari wa benki. Askari wa benki analinda na hizo customer service. Unakuwa utafanya customer service, utahakikisha na kuuza. Kwa mtu anakuwa na kofia mbili, anafanya store na kufanya sales pamoja.
Ndio, Yeah.
Sawa? Sasa watu wana miss ni kutengeneza system.
System.
Ukishatengeneza system itakupa faida tatu ama nne. Faida ya kwanza itakusaidia kujua huyu mtu leo kafanya nini, majukumu yake ni nini, nimpimeje, mfanyakazi bora ni nani, je, anafanya majukumu yake? Umeshaelewa? Bila kwa mafunzo. So hizo ni changamoto kubwa ambazo zinakupa. Matokeo yake waajiri wengi wanashindwa kwenda hata msibani. Unakuta tu mtu amekomaa lakini anafanya kazi 30.
Hatoki.
Hatoki, huwezi kutoka kwa sababu una mfumo. Uamini mtu, unaona mtu nitaibiwa au atafanya mpaka nikija narekebisha, lakini amini watu, dedicate watu. Kitu tunachosema tunasema install
system. Jamani,
Lazima unaweza install the system.
Install a system in your business.
Install the system.
Yeah, utaona mambo na wewe unapata ule uhuru Wa kwenda kufanya vitu.
Utapata uhuru.
Robert Kiyosaki amewahi kusema kwamba kama huwezi kutoka kwenye biashara yako, maana yake wewe sio mfanyabiashara. Wewe umenunua biashara, umenunua ajira. Yaani umetoka kwenye ajira ukanunua ajira. Kwa hiyo una watu ambao you micromanage them. Unaogopa mpaka kutoka pale, huwezi hata kwenda msibani.
Unasema they are working in business badala on
On business.